Naam. Habari ndugu jamaa na rafiki, na kusalimu katika jina la Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo. Karibu tena katika mwendelezo wa masomo na vipindi vyetu vya watendakazi wa kanisa au vya watendakazi wa saa 11 au katika vipindi vile ambavyo huwa tunavirusha karibia kila siku ya kanisa la saa 11. Leo karibu tunaenda kujifunza somo la msingi sana. Tunaenda kujifunza somo ambapo tutakwenda kuchunguza, je, mwanamke wa Kikristo, mwanamke mcha Mungu ana kazi gani katika kanisa na jamii? Mwanamke mcha Mungu, nafasi ya mwanamke mcha Mungu ana kazi gani? Ana nafasi ipi katika kanisa na jamii? That is a great question that we're going to find the answer. We're going to find the solution. Swali lingine tunaweza kujiuliza hivi, je, ni nini kazi ya mwanamke na kazi ya mwanaume katika kanisa na katika jamii? Tusije tukaambiwa wewe ni mbaguzi. Basi ili tupate kuendelea na kujifunza na majifunzo haya, karibu tupige magoti tuombe, kisha tupate kuendelea. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi, kwa kuwa wewe ni mwema sana kwetu. Tunakusihi kwa neema na rehema zako uwe pamoja nasi saa hii tunapoenda kujifunza. Tunaingia kujifunza somo la msingi na la muhimu ambalo limeachwa na watu wengi, na wengine wanaojifunza hawajapata elewa, na wengine wanaosema wameelewa huelewa vibaya. Tunakusihi Mungu kwa neema na rehema zako uwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza somo hili, utufundishe kwa imeandikwa ili tupate kufuata mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba machache, tukijua mengi utatenda. Amina. Basi ndugu na mtazamaji wangu, leo tunaenda kujibu swali la msingi. Leo tunaenda kuangalia kipengele cha muhimu. Je, ni nini kazi ya wanawake katika jamii na katika kanisa? Ni nini kazi ya wanaume katika jamii na katika kanisa? Hili ndilo swali tunaloenda kujibu leo. Kwanza kabisa, kabla tujaendelea, tunapaswa kuelewa wakati tutapoenda kujifunza kwamba yapo mambo ambayo ya msingi ya Biblia ambayo huyatoa kama maagizo ya vizazi vyote. Hiyo iko hivyo. Halafu pia yapo mambo ya msingi ya Biblia ambayo huyatoa kama maagizo ya muda mfupi. Ngoja nikupe mfano. Katika historia tunaona kwanza ibada ya matoleo ya wanyama kama kafara. Ibada hiyo ilikuwa ni ibada ya muda mfupi. Ibada hiyo ilifanyika kwa kipindi fulani, lakini kwa sasa hatuifanyi. Lakini ni maagizo ya Biblia kwa wakati ule, ni maagizo ya Mungu kwa wakati ule. Na pia yapo maagizo mengine ambayo ni ya wakati wote. Haya maagizo ambayo ni ya maagizo ya wakati wote, mfano ni amri za Mungu. Amri za Mungu zilitolewa mlima Sinai, lakini pia watu walikuwa wakiishi kwazo hata kabla. Haya yalikuwa ni maagizo na ni maagizo ya milele. Maagizo haya, amri za Mungu hazitavunjwa hata tutakapokuwa mbinguni, maana amri za Mungu ndiyo kanuni ya mbinguni, au wengine wanaita katiba. Hata tukisema hivyo, hii ina maana sawa. Sasa leo tunapoenda kuchunguza, tutajikita sana kuangalia, je, jambo hili pia lilikuwa ni jambo la maagizo ya muda au huu wajibu ambao wanawake au wanaume wamepewa katika Biblia na maandiko ya matakatifu ya roho ya unabii ni maandiko yalitoa maagizo haya kama maagizo ya muda au ni mpaka Mwokozi anapokuja kulichukua kanisa hapa. Maana baada ya kanisa kuchukuliwa hapa na kwenda mbinguni, tunaambiwa kule hatuowi wala hakuna kuolewa. Maana yake nini? Maana yake tutaitana dada na kaka, eh? Iko vizuri. Sasa tupate kwenda sasa kwenye maandiko yenyewe ya Biblia. Tuanze kuchimba kwenye Biblia. Kwanza kabisa tunaingia kuchimba kwenye jambo ambalo Mungu amelitolea utaratibu. Mungu ametoa utaratibu katika mahusiano ya mwanaume na mwanamke. Ametoa mahusiano wapi? Sasa tupate kwenda, karibu tuingie kwenye Biblia. Kwenye Biblia yetu Kitabu kimoja kinajulikana kama kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa kwanza anasema hivi. Kumbuka Isaya 28 anasema huku kidogo, huku kidogo. Anasema kwamba acha tuinukuu. Huku kidogo, huku kidogo. Kanuni juu ya kanuni, na kisha tunapata kitu kizima. Na kanuni hiyo nitapenda niitumie hapa. Anasema hivi. Anasema Isaya 28:10, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri. Anasema kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, huku kidogo na huku kidogo. Tukitumia kanuni hii ndipo ambapo tutaweza kufikia uelewa wa maandiko matakatifu ya Biblia. Lakini kama kanuni hii ya Biblia tutaitupa pembeni na kuiacha, manake nini? Manake ni kwamba tutaenda kuingia katika hali ambapo tutaenda kuwa na mapokeo. Tutaenda kuwa na mapokeo. Sasa fungu hili la Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa kwanza anasema hivi: mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Rafiki, tunaingia kwenye suala ambalo wengi sana hawaliamini katika muktadha mmoja. Na kwa sababu hawaliamini katika muktadha mmoja, wote tunatumia maandiko. Shetani katika kumjaribu Yesu alimwambia imeandikwa, na Yesu alimjibu imeandikwa. Ni mimi leo nakuletea imeandikwa. Yule aliyekuja mara ya kwanza kukufundisha au kufundisha, au kama ni wewe mwenyewe ulifundisha mwingine, nawe pia au yeye pia alitumia imeandikwa, na mimi natumia imeandikwa. Lakini sasa nini kinatutofautisha? Ikiwa utatumia maandiko bila kanuni ya huku kidogo na huku kidogo, umefeli mtihani. Umefeli kufikia viwango na vigezo vya kuwa mwalimu au mfundishaji au mwelimishaji kwa viwango vya maandiko. Maana kama hatutatumia kanuni hiyo ya huku kidogo na huku kidogo, tutajikuta tuko tunaifanya Biblia ionekane kana kwamba ni uongo, kumbe ni ukweli. Kama tutasimamia fungu fulani linalotusapoti, halafu fungu fulani lisilotusapoti tuachane nalo, fungu lile ambalo litaonekana kwamba halitusapoti katika mambo yetu litaonekana kana kwamba ni la uongo, na tutakuwa tunaishtaki Biblia na mwandishi wake kuwa ni wa uongo. Lakini nini? Biblia ni ya kweli, maneno yake ni ya kweli. Ikiwa nukuu zetu na tafasiri zetu zitatuletea maana ambazo zitaifanya Biblia ionekane kuwa ni uongo, shida sio maandiko, shida sio Biblia, shida ni tafasiri zetu tutakazokuwa tumeziweka. Sasa mambo haya ya kutafasiri kwa namna ambayo itatuofa sisi, kwa namna ambayo itatupendelea kile itakupendelea au itanipendelea kile ninachokiamini, yamekuwa yakifanywa na watu wengi. Lakini karibu leo tupate kuenda kwa kile Biblia inasema. Acha leo Biblia na roho ya unabii vitupangie kile tunapaswa kuamini. Sio sisi tuipangie Biblia na roho ya unabii kile inapaswa tuamini. Tuache tuisome Biblia ili itupangie tunapaswa tuamini nini. Hebu twende sasa katika fungu katika suala hili. Anasema mstari wa pili katika Wakorinto wa kwanza 11. Anasema basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Watu wakifika kwenye hili fungu wanayaita mapokeo. Unajua maana ya mapokeo? Mapokeo ni mafundisho ambayo hayaendani na neno la Mungu au hayapo kabisa, au ni mambo yanayotokana na mtu mwenyewe. Sasa hapa wakifika kwenye hili fungu na kuanza kutafasiri, wanafika na kusema haya ni mapokeo ya Paulo. Lakini ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Unakumbuka kwenye Pentekoste? Kwenye Pentekoste Kristo aliwaambia wanafunzi wake, enendeni Yerusalemu kwanza mpaka pale ahadi ile aliyomoa anayoenda kumwomba Baba itakapokuwa imetimizwa, yaani atakapokuwa amepewa Roho Mtakatifu. Na wanafunzi katika Matendo ya Mitume 2 walipewa Roho wa Mungu. Walipopewa Roho wa Mungu wakaenda huko wakaifanya kazi kubwa. Unaangalia hata Matendo 2, wanaongoa watu 3,000, wanaongoa watu 5,000, wanaongoa watu wengi wakiwa na Roho wa Mungu. Na Paulo naye anapokuja kuongoka kutoka kwa Sauli, naye pia haendi kwa mapenzi yake, lakini anaenda kwa Roho wa Mungu.
Kumbuka Petro anatuonya, wengi huyapotosha maandiko ya Paulo kwa kukosa kuwa na hekima, lakini Mungu atusaidie tuwe na hekima katika kuyafafanua mambo yake. Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Anaanza sasa. Kumbuka hapa juu amesema ni mapokeo, alafu hapa chini anasema lakini kila mwanamume, kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Sasa swali, je, hii kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, je, ni mapokeo? Je, si utaratibu wa mbingu uliowekwa? Ni mapokeo? Jibu ni hapana, si mapokeo ya kusema kwamba ati ni ya Paulo mwenyewe. Ni kanuni ambayo mbingu zenyewe zimeiweka. Anaendelea anasema kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kichwa cha mwanamke ni mwanamume, kichwa cha kanisa ni Kristo, kichwa cha Kristo ni Mungu. Umeona huo mtiririko? Yaani ati kuna revo, ni rinki, eh? Tunaanza na Mungu, kichwa hicho. Tunafuata Kristo, ni kichwa cha. Tunafuata kanisa. Ndani ya kanisa kuna wanaume na wanawake. Ndani ya hao wanaume na wanawake wamegawanyika mara mbili. Aliye kichwa cha mwenzake, mwanamume ni kichwa cha mwanaume. Hii taratibu ipo hivyo. Sasa anasema hivi, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Sasa kabla hatujaenda huko, kwanza tuelewe konsepti hiyo ya kwamba mwanamke yu chini ya mwanamume. Unajua ilianzia wapi? Unajua ni wapi ambapo tunapata maneno ya Mungu akisema kwamba mwanamke yuko chini ya mwanamume? Tunaipata hapa rafiki. Twende kitabu cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ni ya 3 mstari ule ni wa 16. Anasema, akamwambia mwanamke, yaani Mungu akamwambia Hawa, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Umeona? Kumbe ati utawala huu, kichwa, mwanaume kuwa kichwa, imeanza kwanza kule wakati wa Adamu, kwamba mwanamume aliwekwa kuwa kichwa cha nani? Cha mwanamke. Ndiko ilikoanzia. Sasa leo hii kuna mafungu mengi ambayo yanaonekana kuwa ni confusion katika kutengeneza nafasi, kumpa nafasi mwanamke ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Ukienda ulimwenguni wanakwambia 50 to 50, kwamba huyu asilimia 50, huyu asilimia 50, wote wako sawa. Lakini je, maandiko ni kweli yanasema 50 kwa 50? Ni kweli je, maandiko yanasema kwamba anachokifanya mwanamume na mwanamke anaweza akakifanya? Hiyo ndiyo ambayo tunapaswa tujifunze. Kwanza kabisa jibu ni hapana, maana mmoja ni kichwa, mwingine ni kiwiliwili. Je, kanisa linaweza likafanya kile Kristo anafanya? Kama ukiweza kujibu hapo, jua kwamba mwanamke hawezi kufanya kila kitu ambacho mwanamume anakifanya. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Sikia, unajua kichwa, ubongo uko kichwani, sijui unanielewa? Sikio liko kichwani, macho yako kichwani, pua iko kichwani, mdomo uko kichwani. Yaani milango yote ya fahamu iko wapi? Kichwani. Maamuzi yako wapi? Kichwani. But mtendaji, tuko pamoja? Mtendaji uko chini. Miguu nataka kutembea iko chini. Mikono nataka kutenda iko chini. Mmeng'enyo wa chakula uko chini. Sijui nini. Vitu vingi vya utendaji viko chini. Lakini kumbuka, nani director? Ni mwanamume au kichwa. Sasa nini sasa concept nini hapa? Karibu tupate kuendelea. Tuanze. Kisha Mungu akasema, si vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi. Nilikuwa naelekea kusoma fungu hili, lakini naona ni kama nishamaliza, maana ni fungu linajulikana kwa wote, ni Mwanzo tu hapo hivyo.
Sasa kama ni kwamba Kristo alimfanyia msaidizi nani? Sasa alimfanyia msaidizi? Alimfanyia msaidizi Adamu. Adamu akawa na msaidizi nani? Eva. Sasa huu usaidizi wake ni namna gani? Usaidizi wa Eva kwa mumewe ulikuwa namna gani? Na hapa tutaenda kujifunza maisha baada ya dhambi, maana haya ndiyo tunayoyaishi leo. Kumbuka hii ya kusema naye atakutawala imefanyika baada ya dhambi. Sasa karibu tupate kwenda kwenye kauli za Biblia. Biblia inasemaje kuhusu mwanamke ndani ya kanisa na mwanaume ndani ya kanisa? Kwanza kabisa tuanze na wanaume. Wanaume hawa tunawapata wapi? Twende kitabu fulani kinajulikana kama Timotheo wa kwanza 2:8. Wengi wamekuwa wakisema kwamba kauli hizi za Paulo zilikuwa ni kwa sababu yani, afu maneno mengine sijui waga anatoa wapi. Ati Paulo alikuwa anawachukia wanawake kweli? Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo, na Kristo naye ni upendo. Naye anasema ampendaye Mungu huko anamchukia Mungu mwanadamu huyo hana upendo. Na anasema kwamba Kristo mzishike amri, na yeye mwenyewe amezishika amri, ndio ameketi upande wa kuume wa Baba. Alafu tena tuseme Paulo alikuwa anawachukia wanawake kweli? Huo ni uongo. Paulo alikuwa hawachukii wanawake. Ngoja tusikie. Twende kwanza tupate kufika Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2:8 tupate kusoma hapo Biblia, maandiko matakatifu, pumzi ya Mungu inatuambiaje? Anasema hivi: basi nataka wanaume wasarishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Anataka Paulo wanaume wasarishe kila mahali huku akiinua, anasema huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Mstari ule wa 11, mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamme, bali awe katika utulivu. Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kukosa. Umesikia? Yaani Paulo anapozungumzia haya maneno hazungumzii kama kwamba ni mapokeo na fikra zake. Hapana, anazungumzia kama vile ambavyo na maandiko ya kabla yake yanasema. Anatoa sababu za maneno yake. Sababu za maneno yake ni kwamba Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Sababu ya maneno yake kuyatoa ni kwamba mwanamke alidanganywa kabisa, lakini mwanaume hakudanganywa. Ndiyo unaona, ngoja nikupe mfano. Tuende katika kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo 3 pale tupate majibu fulani wakati tunapoenda kwenye jambo la msingi sana. Mwanzo 3 mstari ule wa 17 anasema, akamwambia Adamu, yani Mungu anamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hii ni kwa habari ya mwanaume. Lakini kwa habari ya mwanamke sikiza. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala. Wakati Mungu anatoa laana kwa sababu ya kosa la jamii ya kibinadamu kuvuka mipaka Mungu aliyoiweka, Mungu alitamka laana ya moja kwa moja inayomwendea mwanamke. Lakini Mungu hakutamka laana ya moja kwa moja inayomwendea mwanamume. Mwanamume hakulaaniwa moja kwa moja, ardhi ililaaniwa kwa sababu ya kosa la mwanamume. Lakini mwanamke alipokea laana ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Ilikuwa ni ipi? Kwa uchungu utazaa watoto wako, mme wako atakutawala, na tamaa yako itakuwa juu ya mme wako. Sijui tuko pamoja? Manake nini? Sababu hii iliyoko katika kitabu cha Mwanzo ndiyo ambayo Paulo anaitoa akisema kwamba katika kitabu kile cha Timotheo kwamba simpi ruhusa mwanamke kufanya nini? Anasema hivi, wacha niinukuu tena. Anasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha. Simpi ruhusa mwanamke ya kufundisha. Acha tuisome Quotation hii ni English. First Timothy verse chapter 2. First Timothy chapter 2. Wacha twende hapo. Wacha tufike hapo. Chapter 2. Chapter 2 verse number 12 anasema hivi, but I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man, but to be in silence. Unalijua maana ya neno silence? Kimya. Kimya. Sasa watu baada ya kwamba wamesoma hii neno in silence, wakaja na uelewa mbovu. Baada ya kwamba wamesoma hili neno kwamba simpi ruhusa mwanamke kufundisha, wakaja na uelewa mbovu. Biblia ina mambo mawili. Moja ni spiritual gifts na mbili ni headship. Yaani ni uongozi, halafu na ya pili ni karama za Roho. Watu wamechanganya haya mambo mawili pamoja, na baada ya kuwa wamewachanganya pamoja wakasema ati hakuna mwanamke wala mwanamume, hakuna mtumwa wala mtu huru, wote tu nini? Wote ati tu uzao wa Ibrahimu. Wakaenda Wagalatia. Paulo anapozungumzia swala hili hazungumzii katika hali ya mambo ya kiroho, yaani ya karama za Roho. No, hazungumzii hivyo. Kumbuka Paulo anaposema maneno haya na yanaandikwa katika Biblia, anayasema akiwa anajua kabisa kwamba kuna manabii wanawake. Anayasema akiwa anajua kabisa kwamba Roho anapomwagwa hata mwagwa kwa wanaume tu, bali na kwa wanawake pia. Manake maneno haya ya Paulo alipokuwa akiyazungumza yalikuwa yako na limitations. Limitations hizo ni zipi? Twende mbele tupate pata kuwa pamoja nami, halafu nitakusomea quotations hapa zitujibu na kuondoa utata wote. Twende katika fungu la pili. Kumbuka katika fungu hili la kwanza tumeona kwamba Paulo anamlimiti mwanamke, simpi ruhusa mwanamke kufundisha, to teach. Simpi ruhusa mwanamke kufundisha, simpi ruhusa mwanamke kushika maandiko na kuanza kufafanua, sijui nisemeje yani, lakini kufundisha inaeleweka. Simpi ruhusa mwanamke kufundisha. Na fungu sasa lingine tunaenda katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5. Hapa ndipo shida inapoanzia. Hapa ndipo matatizo kuhusu mwanamke na mwanamume wana nafasi gani katika kanisa na katika jamii inapoanzia. Sasa twende tukaisome kwanza, halafu tuone inasemaje. Inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5 anasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Yaani ati nini? Kwamba bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu. Walipofikia hapa neno anapohutubu tu, problemu ikaanza. Nipo hapa mimi kwa ajili ya kujua na kusovu mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakipindisha. Wamekuwa wakipindisha. Watu wameachana na roho ya unabii, wameshika Biblia tupu na wanafafanua Biblia kinyume na roho ya unabii. Watu wanashika roho ya unabii tupu, wanafafanua roho ya unabii tupu, wanaenda kinyume na Biblia. Ndiyo mambo mengi yaliyopo ndani ya watu wengi leo. Lakini leo wacha Biblia itujibu kwamba kati ya roho ya unabii na Biblia vinasema nini kuhusu mambo haya. Karibu tupate kuendelea. Tupate kuendelea. Sasa tuende katika kitabu hiki. Anasema hivi, mstari wa kwanza, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Mstari ule wa 4 anasema, kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake. Sasa ngoja sasa twende kitu kimoja. Neno hili anapohutubu katika fungu hili la Waebrania 10 na Wakorinto wa kwanza 11 mstari ule wa 5, neno hili limetumika translation mbaya.
Translation yake ni mbaya. Ni kama vile tu uende kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 14 anaposema kwamba blessed are they that do his commandments, halafu kwa Kiswahili wakatranslate heri wao wazifuao nguo zao badala ya kwamba heri wao wazishikao amri za Mungu. Nenda kwenye hilo fungu tu hapo utaona. Na hapa hapa ni vivyo hivyo tu kwamba badala ya kuandika kwamba ati badala ya kuandika nini? Hebu ngoja tusome kwanza tuone walipaswa kuandika nini katika Biblia ya King James Version, tupate kuona walipaswa kuandika nini. First Corinthians, Wakorinto wa kwanza 11, Wakorinto wa kwanza 11 mstari ule 11 mstari wa 5 anasema hivi: but every woman that prayeth or prophesies with her head uncovered dishonoreth her head, for that is even all one as if she were shaven. Unasikia hiyo? Kwamba mwanamke anapotoa unabii, prophesies, akiwa amefunua kichwa chake, akiwa kichwa chake hakijafunikwa, yuaibisha kichwa chake. Mwanamke anapotoa unabii, prophesies, manake nini? Translation hii ya Kiswahili ya kusema anapohutubu, yani imeenda wrong. Mwanamke hana ruhusa ya kuhutubu. Maana kama angekuwa na ruhusa ya kuhutubu, basi fungu lile la Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 12 lingekuwa sasa vinagongana hivi. Lakini sasa Biblia haijipingi, huku haiwezi kusema anaweza akafundisha, yani kuhutubu, na huku aseme kwamba anaweza akahutubu. No, hiyo haiwezekaniki. Lazima kutakuwa na maana fulani iliyomaanishwa katika mafungu haya. Na maana ni ipi? Fungu la Wakorinto wa kwanza 11 mstari wa 5 halisemi kuhutubu, linasema prophesies, kutoa unabii. Fungu lile la Timotheo linasema teach, kufundisha. Tupate kuendelea. Hiyo nafikiri hakuna mtu ambaye amebaki na mashaka kwamba wanawake wanaweza wakahutubu, maana fungu hilo watu hulitoa kana kwamba ni kigezo cha wanawake kuweza kuhutubu ndani ya kanisa. Sasa twende sasa, ambayo yenyewe ni msumari wa inchi 12 sijui tuseme, na nyundo ya kilo ngapi hapo. Fungu la Wakorinto wa kwanza 14:34. Wengi wamelitafasiri vibaya na kulikimbia. Twende Wakorinto wa kwanza 14:34 anasema hivi. Wakorinto wa kwanza 14:34 anasema wanawake na wanyamanze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Umeona? Halafu wachungaji tena wamesoma, wanakuja na kutudanganya, wanasema kwamba ati Paulo alikuwa akiwaandikia wanawake wa Korinto ambao wanawake hao walikuwa ni wakorofi na walitaka kuliongoza kanisa. The question is, swali ni ikiwa wanawake wa Korinto ndio walikuwa wakorofi, kule kwa Timotheo wameandika ya nini? Sange yaacha. Ikiwa wanawake wa Korinto ndio wakorofi, Timotheo anaandikiwa yale ya nini? Maana yake ni kwamba huo ni uongo, na ukiwaomba hiyo quotation, hiyo nukuu, huo ushahidi unaosema kwamba wanawake wa Korinto walikuwa wakorofi hata wakaandikiwa haya, hawatakutolea kwenye nukuu zilizovuviwa na Roho wa Mungu, yani Biblia na roho ya unabii. Wataenda kwa wasomi wenzao waliowafundisha hayo mambo, yani wale walioitwa na Yesu Kristo katika Mathayo 23 mstari ule wa 17 kwamba wapumbavu na vipofu. Sasa hii Wakorinto wa kwanza 14:34 inamaanisha nini? Paulo anasema wanawake na watii kama vile Torati nayo inenavyo. Kumbe na Torati nayo inasema wanawake watii. Si Paulo anasema kwamba wanawake watii, Torati nayo inanena wanawake na watii. Mbona hapa iko ize tu kuelewa? Shida watu tumetaka kuitafasiri vibaya lele mama. Tunataka kuitafasiri Biblia lele mama. Tunataka tuitafasiri kwa namna ambavyo itatufeva na kusapoti yale mambo ambayo sisi tunayaamini. Na muda mwingine tunaacha kujifunza maandiko kwa roho ya kujifunza. Tuendelee tupate kuona. Wengi katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza 14 Huwa wanachanganya mambo, tena sio kidogo, tena sio kidogo, wanachanganya hapa. Anasema katika mstari wa kwanza, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anenaye mambo ya siri katika roho yake, bali anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Ahutubuye. Anaendelea anasema, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Karama za Roho zipo kwa ajili ya kulijenga kanisa, tunajua hiyo, sio? Sasa swali ni hapa, amesema nataka wote muweze kunena kwa lugha, lakini sio kunena kwa lugha tu, zaidi muweze kuhutubu. Ninyi nyote muweze kuhutubu. Biblia hii hapa Union Version ndivyo imevyotafasiri. The question is, ni kweli nasema kuhutubu? Ni kweli Biblia inasema kuhutubu? Njoo hapa, msingi hapa, King James Version. Unajua, ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Biblia ina historia ndefu. Mkatoliki alikuwa akizuia Biblia isiuzwe, na ilikuwa ni kosa kukutikana ukiwa na Biblia. Lakini leo Mkatoliki anauza Biblia. Amefanya nini kwenye Biblia hata kaiuza? Leo hii Mkatoliki anakuuzia NIV, New International Version, RSV, Revised Standard Version, American Revised Standard Version, anakuuzia Union Version. Amefanya nini kwenye hizo Biblia? Nikachukua Biblia moja inajulikana kama Biblia ya Kiafrika, nikasoma Danieli 8:13 na 14. Yaani pale imegeuzwa kabisa nyuzi 180. Sasa nini amekifanya Mkatoliki? Mkatoliki baada ya kujua kwamba mwana matengenezo ni mtu mwenye kauli ya nionyeshe ni wapi nimekosea katika maandiko nipate kutubu. Aha, tutakuwa tunakuonyesha kutoka kwenye maandiko. Maandiko yapi? Akaingiza mkono. Akaenda Ufunuo 22:14 inayotumika kama kigezo cha kutuonyesha kwamba bila kushika amri za Mungu hatuwezi kuingia kwenye uzima wa milele. Yeye akaweka kusafisha nguo, kuosha nguo. Heri wao waoshao, wao waliosafisha, wao waliotakasa nguo zao wapate kuingia katika mbingu. Badala ya kwamba heri wao wazishikao amri za Mungu au wenye amri za Mungu, akabadilisha kabisa. Na hapa napo inasema hivi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 inasema hivi, haisemi kuhutubu, haisemi kuhutubu kabisa. Mtu akikwambia inasema kuhutubu, muulize umesoma wapi. Mstari sura ile ya mstari ule wa 5 sura ya 14 anasema, I will that ye all speak with tongues, ningependa kwamba ninyi nyote mnene kwa lugha, but rather than that ye prophesied, lakini ningependa, lakini zaidi mfanye nini? Mtoe unabii, msome, yani muwe, sijui nieleze aje hivi prophesies, mnaelewa manake? Lakini wange wanaelewa nafikiri kutoa unabii. Ningependa wote muwe mwenye kutambua, wenye kutoa, wenye kuelewa unabii. Anaendelea anasema hivi kwamba for greater is he that prophesies than he that speaketh with tongues, kwa sababu atoaye unabii ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha. Mbona kauli nyepesi? Anaendelea anasema kwamba except he interpret that the church may receive a defining. Sasa kwenye watu wanapochanganyikiwa ni pale Paulo anasema kwamba ati ningependa wote. Kumbe lile neno wote si kwamba wote muhutubu, hapana, ni wote muweze kuwa waelewa wa unabii, muweze kutoa nini? Unabii. Takeni sana karama za Roho. Sasa kutoa unabii ni nini? Ni sehemu ya karama za Roho. Hiyo tunaipata wapi? Nenda kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Sikiza sasa, hizi ni karama za Roho. Unapozungumzia karama za Roho ni tofauti na headship, ni tofauti na nini? Ni tofauti na uongozi. Uongozi wa kanisa sio karama ya Roho. Viongozi wa kanisa ni kina nani? Viongozi wa kanisa ni wachungaji. Viongozi wa kanisa ni mashemasi. Hivi ulishawahi kuona Mungu anamchagua mchungaji? Kanisa ndilo linapiga kura fulani kwa kutimiza vigezo vilivyonenwa katika maandiko matakatifu ya Biblia, utakuwa mchungaji. Sasa ndio tutatoka hapa twende kwenye hivyo vigezo vya wachungaji ni kina nani. Alafu tukitoka hapo tuingie, kuna wengine ambao hawajifanyi wachungaji wala hawajifanyi mashemasi, lakini wanajifanya makuhani. Tutakuja tuone. Anasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja kupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii. Unabii ni karama ya Roho. Sasa kama ni karama ya Roho, Paulo anatutaka sisi wote tuwe na karama za Roho. Karama ya Roho ipi anayoisemea hapo? Anasema wote tuwe na uwezo wa kutoa, wa kuelewa, wa kutafasiri unabii, prophesies, sio kuhutubu. Ingekuwa ni kuhutubu, manake Biblia hii tunayoisoma ingekuwa imejichanganya na ingekuwa isiyoeleweka. Kwa nini? Kwa sababu huku imesema jioni, imesema moja, huku asubuhi ikasema mbili. Yaani ikavuruga mambo, ikavuruga hali. Lakini sasa nini? Mungu wetu sio Mungu wa machafuko. Mungu wetu hawezi kusema hapana na ndiyo kwa kitu kimoja. Mungu hawezi kusema hapana, leo ninakukataza kwamba usivae kimini, halafu aseme huyo huyo ndiyo ninakukubalia uvae kimini. Hapana, haiwezekaniki. Mambo ya maagizo yapo mpaka leo. Agizo hili la kuhusu nafasi ya wanawake ni ipi? Nafasi ya wanaume ni ipi? Ni agizo ambalo Torati nayo imeliagiza, na Paulo naye analiagiza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Siyo maneno yake, siyo maneno yake. Maana watu huingia hapa. Ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe watu ambapo huingilia. Watu huingilia hapa, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Basi nawasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo. Sasa wanapofika hapo, wanaishia hapo hapo. Lakini ukienda kule katika mistari ya huku mwishoni chini kabisa, mstari ule wa 13 tutaanzia hapo, inasema hivi: Je, inapendeza mwanamke amwombe Mungu asipofunika kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ziwe badala ya mavazi. Lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitina, hatuna desturi kama hiyo wala makanisa ya Mungu. Kuna fungu hapa, wacha nikusomee. Wacha nikusomee fungu hili. Anasema hivi. Twende katika kitabu kile hiki ikiwa Wakorintho wa kwanza 11. Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 7 anasema, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunika kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mwanamume. Unaona? Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke katika mwanamume. Sababu anazozitoa Paulo si sababu za kimapokeo, ni sababu za kimaumbile na sababu za kiumbaji, sababu za kiasili. Ni sababu za kiasili. Sasa mtu anapokuja na kulichukua ati kana kwamba ni mapokeo, hapana, hatwendi na kanuni hiyo, na hakuna kitu kama hicho katika maandiko matakatifu ya Biblia.
Anasema kwamba ni mapokeo ya nini? Ni mapokeo ya Paulo, lakini hapana. Kuna fungu hapa, wacha nilipate nipate kukusomea. Acha niachane na hapa, wacha niisomee huku. Huku nafikiri nimewekea alama hapa. Korinto wa kwanza 11 anasema hivi. Korinto wa kwanza 11. Naam, 11 mstari wa 25 anasema hivi. Anasema, na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe akisema, sorry, sio yenyewe hii fungu. Sio yenyewe. Sio yenyewe. Anasema kama Roho anenavyo pia. Katika hii hii wa Korinto anasema si kama maneno yake, lakini kama Roho anenavyo pia. Lakini pia itoshe tu kusema kwamba ni Torati nayo ndivyo inavyonena, na hivyo si maneno ya Paulo. Si maneno ya Paulo kabisa. Sasa wakati ambapo nitakuwa nikiangalia fungu hii, tupate kwenda katika kipengele fulani. Tumekwisha kuona ni namna gani ambavyo wanawake wamezuiwa katika huduma mbalimbali, wamezuiwa katika swala la kuhutubu, yani prophet, yani kutichi, kufundisha. Wamezuia katika kazi hiyo. Kazi hiyo sasa wamepewa kina nani? Ni kina nani wana kazi hiyo? Hebu tuende katika maandiko matakatifu, turudi pale juu tu kidogo ambapo tumesoma kwamba Biblia ikisema nataka wanaume wasarishe kila mahali. Kazi hiyo wamepewa wanaume tu. Kituo hauwezi kusema mahali ambapo Biblia imesema ni, wewe usiweke si. Mahali ambapo Biblia imesema si, wewe uweke ni. Wewe unajichanganya na kujikanganya mwenyewe. Sasa baada ya kwamba Biblia imeweka mazuio hayo yote, je, wanawake wanaweza wakafanya nini katika jamii au kanisa? Twende kitabu cha Luka, Luka 2:36. Luka 2:36. Na hapa ndipo ambapo watu hukimbilia katika kuleta ruhusa, lakini katika Biblia yapo makatazo na mazuio ambayo huwezi kuyang'oa. Inasema wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala porini. Hapa ni 16 na 30 anasema, 36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri. Sasa watu wanapofika hapa wanasema mbona Ellen G. White alikuwa nabii? Mbona Debora alikuwa nabii? Mbona nani? Mbona hapa tunaona Ana naye alikuwa nabii? Acha nikueleze kwamba ni kweli Ana, ni kweli Debora walikuwa manabii. Lakini unabii nani anachagua? Lakini unabii nani hutoa? Hizo ni karama za Roho. Lakini katika swala la uongozi, leadership, headship, hilo swala tunasema ni kwamba hakuna mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi hizo. Hakuna mwanamke anaruhusiwa kuwa kuhani. Na kama kuna mwanamke kuhani, hata huyu we unasema Debora alikuwa ni nabii, niletee nukuu hii moja, kuhani mwanamke akihudumu katika patakatifu, nukuu hii moja. Na sasa swali lingine la pili linalokuja ni je, leo tuna makuhani? Hilo ndilo swali wengi hufikia hapo. Yaani wakishafika hapo wanasema je, leo kuna makuhani? Wacha maandiko ya kujibu. Maandiko yanakujibu wapi? Twende. Maandiko yanakujibu wapi? Maandiko yanakujibu wapi? Twende kwenye kitabu hiki. Kwenye gombo hili, twende ukurasa ni ule wa 525. Je, leo kuna makuhani? Yaani mtu anasema leo makuhani hawapo. Leo nini? Makuhani hawapo. Sasa kina nani wapo? Analeta kwamba ni wachungaji. Sasa sijui hao wachungaji anawatafasirije. Sijui anawatafasiri kama makuhani, sijui anawatafasiri kama kina nani, mimi sijui. Lakini wacha majibu maandiko yatujibu. Kwenye kitabu hiki kinajulikana kama kitabu cha, wacha nikisome. AH kirefu chake ni Adventist Home. Adventist Home ukurasa wake ni wa 212, Aya ya kwanza anasema the lawmaker and the priest, yaani mtoa sheria na kuhani. Unaelewa maana ya kuhani? Kuhani maana yake ni mwombezi. Kuhani maana yake yeye husimama badala ya kundi kubwa kuliwasilisha mbele za Mungu. Huyo ndiye kuhani. Anasema the father is in one sense the priest of the household. Yaani kwamba baba ni kuhani wa kaya, baba ni kuhani wa familia, baba ni kuhani kwa mke wake na watoto wake. Kumbe leo kuna makuhani ambao ni wazazi. Hiyo ni ya kwanza. Tutaenda kituo kwa kituo. Twende ya pili. Je, leo tuna makuhani? Je, leo kuna makuhani? Twende hatua ya pili. Nukuzi tujibu. Nukuzi kitujibu, mtu akaendelea kubisha, manake huyo ni mbishi, hayuko kwa ajili ya kujifunza. Twende nukuzi tujibu. Je, leo kuna makuhani? Makuhani wapo? Hii hapa. Twende. Kitabu kile kinajulikana kama Testimonies to Ministers, ukurasa ni wa 407, paragrafu yake ni ile paragrafu ya pili. Wacha nifike hapo. Anasema hivi: mimbari ndiyo ofisi takatifu kwa ajili ya makuhani wa leo, lakini wanatakiwa watu kama Kalebu walio majasiri kwa watu wanaotambua ukweli kutoka kwenye makosa. Testimonies to Ministers, ukurasa wa 407, paragrafu ya pili. Manake nini? Kwamba wanahitajika makuhani, tena makuhani hao wana ofisi yao na ofisi yao ni mimbari. Mimbari kwenye nukuu halisi ambapo imetolewa hii, yani Testimonies to Ministers. Ngoja niitafute hapa. Wacha twende tuache kwenda na maneno yetu. Yaani tunaenda na imeandikwa mpaka tunapomaliza. Haya mambo ya kwenda na mambo ya kukariri, mambo ya theology, mambo ya kusema kwamba yani mtu unaanza kukebehi badala ya kutoa Biblia na roho ya unabii inasemaje, unaanza kukebehi. Fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, sawa, amefanya kwa ruhusa ya nani? Wewe unatakiwa ufanye nini? Kosa la mtu alikuruhusu wewe kutenda kosa. Wacha twende huku mpaka taipata tu. TM hii hapa. Jua iko humu, haiko mahali. TM hii hapa. Hii hapa itapatikana tu. Huyu hapa 1619. Nimefika. Ukurasa wake ni ule wa 407. TM ukurasa wa 407 anasema hivi. 407 nimefika. Anasema hivi, ni aya ya mwisho kabisa kwenye hii ukurasa wa 407. Maana ziko naona hapa aya mbili tu. Anasema our work must be an earnest one. We are not to fight as those that beat the air. Hatutakiwi kupigana kama wale wanaopigana na hewa. Hatutakiwi kupigana kama wale wanaopigana na hoja dhaifu, weak points. Anasema the ministry, the pulpit. Anasema kwamba taasisi au kazi, the pulpit, madhabahu. Madhabahu, pulpit ni mahali ambapo makuhani au wafalme au wengine wote au viongozi, yani makuhani kama vile kina Ezra, kina Nehemia walikuwa wakisimama kwa ajili ya kutoa neno la Mungu, wanasimama hapo. Hata tunaona habari ya Nehemia, tutaona mbele huko watu waliozitumia madhabahu walikuwa ni kina nani. Sasa anasema the pulpit, anasema and the press demand men like Caleb. Na katika huduma zetu zile sehemu ambapo vitabu huchapwa press, wanahitajika wanaume kama Caleb, like Caleb. Anasema who will do and dare, many whose eyes are single to detect the truth from error, many whose eyes are single to detect the truth from error. Wanaume ambao wanaweza kutambua makosa, wanaweza kutambua ukweli kutoka katika makosa. Ni wanaume hao. Pulpit, madhabahu zinahitaji wanaume. Kwa nini asiandike wanawake?
Kwa nini asiandike akaondoka men, akaondoa men hapa, akaweka wanawake au wanaume, akaweka human, yani yoyote, au akaweka men and women? Kwa nini hakufanya hivyo? Lakini ameweka men, wanaume. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiandika akiwa anajua kitu gani kinafanyika hapa. Twende sasa. Ikiwa wanaohitajika katika madhabahu ni wanaume, tena kama Kalebu. Kalebu kumbuka ni mwanaume. Watakaogundua na kudetect nini? Truth from error, ukweli kutoka katika makosa. Sasa twende sasa, maana kuna watu wamejiingiza wanaofundisha elimu kwa nini? Elimu kwa uongo. Twende, bado kuna nukuu nyingi hapa, tunatakiwa tutambue. Je, wanawake wanayo kazi gani katika kanisa? Wanawake wanawajibika kufanya nini katika kanisa? Twende sasa. Baada ya kwamba tumeona wanawake wamezuiliwa, simpi ruhusa mwanamke kufanya nini? Kufundisha. Mwanamke na anyamanze ndani ya kanisa. Twende, mwanamke ana nafasi gani na kazi gani katika kanisa? Ana nafasi gani na kazi gani katika kanisa? Sikiza. Sikiza. Wanawake wamekuwa ni manabii katika historia. Wanawake wamekuwa wakichukua nafasi nyingi katika kama manabii katika historia. Kwa mfano, Kutoka 15:20 na Miriam nabii mwanamke, huyu alikuwa ni dada yake na Haruni. Alikuwa ni nabii lakini ni mwanamke. Alikuwa na nafasi yake katika kanisa la Israeli au kanisa la wale waliokuwa wakisafiri kwenda Misri, wakisafiri kwenda Kanani kutoka Misri. Manake huyu alikuwa na nafasi yake. Waamuzi 4:4, wakati huo kulikuwa na nabii mwanamke aliyeitwa Debora. Debora naye alikuwa ni nabii na mambo yake aliyoyafanya tunayajua. Manake huyu naye anayo nafasi yake katika jamii, katika kanisa, katika kuimarisha kanisa. Isaya 8:3, nami nikamwendea huyo nabii mke. Isaya anaripoti akamwendea nabii mke kwa agizo la Bwana, akapata mtoto. Sasa huyu nabii mke na yeye alikuwepo. Hizi ni karama za Roho. Kwa nini sasa tunapata manabii wanawake lakini hawaruhusiwi kufanya nini? Kuhutubu, au hawaruhusiwi kufanya nini? Kufundisha? Ni kwa sababu unabii ni karama za Roho, lakini swala la uongozi, headship sio spiritual gift. Hapana, headship sio spiritual gift. Anasema Matendo 21:8, alikuwa na binti wanne ambao walikuwa na kipaji cha unabii. Sasa huyu ana wanawake, ana mabinti ambao wana kipaji cha unabii. Kumbuka neno kipaji, manake nini? Manake hiki ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini kwenye swala la headship hatuna kabisa wanawake. Hakuna katika historia ambapo tunapata mwanamke akichukua nafasi ya kuwa kiongozi au nafasi ya ukuhani, niseme kwa lugha nyepesi. Twende katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 8:54. Wafalme wa Kwanza 8:54 anasema hivi. Wafalme wa Kwanza 8:54 anasema hivi: hata ikawa Sulemani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Unaona? Hapo alipokuwa amepiga magoti ni wapi? Kwenye mimbari. Sasa wacha tuende katika kitabu kingine kina Nyakati wa Pili 6:12. Nyakati wa Pili 6:12, tusikie maneno hapa. Nyakati wa Pili 6:12 nasema, akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono, maana Sulemani alikuwa amefanya mimbari ya shaba. Kumbe pale katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza 8:54 alipokuwa amepiga magoti Sulemani, ilikuwa ni kwenye madhabahu ya shaba. Sasa katika hii madhabahu, sikia neno lililotumika kwenye hilo neno madhabahu. Twende hapa. Njoo hapa. Njoo hapa tutoe majibu. Tutoe majibu kwamba je, hiyo mambo ya Nyakati wa Pili, neno mimbari lililotumika hapo ni neno gani kwa Kiingereza, na kile kitu ambacho nabii amekisema pale, alichokisema kwenye kile kitabu kile cha tuliposoma kwamba mimbari ni ofisi ya watakatifu, au mimbari inahitaji wanaume kama Kalebu.
Wa TM ukurasa wa 407 anasema hivi, Chronicle First Second Chronicle, hii hapa ni Nyakati wa Pili 6:12, anasema hivi 6:12, anasema hivi 12, huyu hapa: And he stood before the altar of the Lord in the presence of all the congregation of Israel and spread forth his hands. Unaona hapa ametumia neno altar, kule ametumia neno pulpit. Unaona ni mambo haya mawili. Sasa hapa elewa kitu kimoja, altar ni sehemu ambapo dhabihu hutolewa, lakini pulpit ni sehemu ambapo mtu husimama, yaani ambapo mwongozaji wa huduma husimama au nafasi ya mwongozaji wa huduma. Pale ambapo mwongozaji wa huduma atakapokuwa amesimama, hapo ndipo altar, hapo ndipo pulpit. Pale ambapo huduma ya kafara au huduma hizi za sadaka zitakapokuwa zikitolewa, hapo ndipo altar. Hebu wacha tutumie kitu kimoja hapa, wacha tutumie definitions, wacha tutumie definitions ili tupate kuweka clear kuhusu hili jambo. Je, nani anapaswa kufanya jambo hili la ukuhani? Nani anaweza akalifanya na nani hawezi kulifanya? Altar change or cause to change in character. Hapana, hii sio nanili nayohitaji mimi. Wacha tuende huku tusome na tutambue maana ya neno altar alilolitumia hapa kwenye 6:12 ili tupate kujua maana halisi ya maneno haya. Altar. Altar inasema hivi: the table in a Christian church at which the bread and wine are consecrated in communion service. The huge jeweled tabernacle above the altar was executed by Jacob. Not. I don't want this. Wacha tuende hapa. Anasema the table in a Christian church at which the bread and wine are consecrated in communion services. Okay. Hili ni neno, maana ya neno altar. Twende kwenye neno pulpit. Anasema a raised platform or lectern in a church or chapel from which the preacher deliver a sermon. Manake nini? Manake neno pulpit lililotumika katika kitabu kile cha TM ukurasa wa ile mia ngapi, 407 paragrafu yake ya pili, ni kwamba ni sehemu ambapo mhubiri, preacher, mfundishaji, mwalimu anaweza akasimama kwa ajili ya kufundisha waumini. Hiyo ndiyo neno pulpit lililotumika pale. Sasa mimbari hii ambayo inatumika leo, mimbari hii ambayo ni nini? Ni sehemu ya kwa ajili ya nani? Ya preacher. Sasa je, swali ni je, mwanamke anaweza akafanya huduma hii ya kupreach kwenye mimbari? Jibu ni hapana. Kwa nini? Kwa sababu pulpit inahitaji wanaume, sio wanawake. Wacha tuende sehemu nyingine, wacha tuende katika mambo mengine hapa. Unaposoma Yoeli 2:28 inasema, hata itakuwa baada ya hayo nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho wangu. Sasa Hapa watu wanashindwa kuelewa. Ni kweli anamimina Roho ili wafanye nini? Wafanye huduma ambazo ni nini? Ni karama za Roho. Lakini hawawezi kutoka kwenye huduma ambazo ni karama za Roho na kuingia katika maagizo ya headship. Hawawezi kuingia katika maagizo ambayo ni maagizo kwa uongozi. Sasa uongozi na viongozi ni kina nani? Uongozi na viongozi ni kina nani? Kina nani wanafaa kuwa viongozi? Kina nani wanafaa kuwa waongozi? Sikiza. Sikiza hii. Twende katika kitabu kile. Twende hapa. Ni Timotheo. Hata tusiposoma hii nafikiri sio ya msingi sana, japo inaweza ikatusaidia. Lakini hapa mahali niliweka alama, mahali niliweka alama pamenikimbia. Mahali niliweka alama pamenikimbia. Lakini pamoja na yote tutaipata tu. Tutaipata tu. Mahali niliweka alama pamenikimbia. Sawa, hakuna shida. Wacha twende katika Biblia Takatifu itujibu kina nani wanafaa kuwa viongozi. Timotheo anatuambiaje nani wanafaa kuwa viongozi? Twende katika Biblia. Nayo imemfaa nani? Askofu. Awe ni nani? Awe ni mme wa mke mmoja. Awe ni mme wa mke mmoja. Tito. Twende huku. Twende hapa tupate kujua kina nani wanafaa kuwa viongozi. Kina nani wanafaa kuwa viongozi? Na wakati huo tunapotafuta kwamba kina nani wanafaa kuwa viongozi, na tunaomba ifahamike kitu kimoja. Naomba ifahamike kitu kimoja. Ellen G. White katika Testimonies for the Church volume katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 409 aliandika hivi: wengi watasimama katika mimbari zetu wakiwa wamenyenyua mienge ya unabii wa uongo mikononi mwao. Na pia nataka ifahamike, ningeomba watu wafahamu hivi ya kwamba kanisa linapokuwa lina watu wanaofundisha katika mimbari ambao au watu wanaofundisha wanaofanya kazi na huduma ambazo hawastahili kuzifanya, si tutegemee kwamba yale watakayoyafanya atioro ni uongo. Hapana, muda mwingine watafundisha ukweli, lakini watakuwa wakiwaambia watu kutenda mema ni bora kuliko kutenda maovu, huku Roho wa Mungu akiwa hayupo pamoja nao, huku Roho wa Mungu akiwa amewaacha. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba hiyo unaweza kuipata katika kitabu cha Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 204 hadi 205. Maana yake ni kwamba kuna wanawake ambao ni wachungaji makanisani, lakini haimaanishi kwamba wanawake hawa machungaji au wanaofanya huduma za kikuhani kwamba wamekubalika na Mungu. Twende tusome Timotheo wa kwanza 3:1 anasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja, si mke wa mme mmoja. Hapana, mme wa mke mmoja ni mwanaume. Hatuna askofu, hatuna mchungaji mwanamke. Na pia inaendelea kusema hivi kwa habari nayo ya mashemasi, inasemaje kwa habari ya shemasi? Kwa habari ya shemasi tunaambiwa hivi, Timotheo wa kwanza 3:8, vivyo hivyo anasema, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi.
Katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribie kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si waume zao na wawe, hapana, wake zao, manake hawa ni wanaume. Hiyo tumemaliza. Viongozi wanapaswa kuwa wanaume. Sasa twende, ni kazi gani ambayo Mungu ameiweka mikononi mwa wanawake na wanaume? Ni kazi gani ambayo Mungu ameiweka mikononi mwa wanaume leo? Twende tupate kujua. From Welfare Ministry ukurasa wa 146 anasema, we greatly need consecrated women who as a messengers of mercy will visit the mothers and the children in their homes. Na Welfare ukurasa wa 145 anasema, the Lord has a work for women as well as for men. Mungu anayo kazi kwa ajili ya wanaume vile vile kama ilivyo kwa wanaume. They may take their place in his work at this crisis. Wanaweza wakachukua nafasi yao katika mgogoro na migongano hii tuliyonayo. And he will walk through them. Na atafanya kazi kupitia wao. They can do in families a work that many cannot do. Wanaweza wakafanya kazi kubwa katika familia zetu hizi ambayo kazi hiyo hakuna mwanaume anaweza kaifanya. That is the truth. Wanaweza wakafanya. Kumbuka ni wapi? Families. Anasema they can come close to the hearts of those whom many cannot reach. Their labor is needed. Utendakazi wao unahitajika. Lakini sasa twende katika sehemu ya msingi sana. Twende katika sehemu ya msingi sana. Tunaingia. Tunajua maana ya kuhani. Kuhani ni mwombezi. Angalia katika kitabu kile cha Warumi 8 mstari ule wa 26. Unaweza ukaona ni namna gani ambavyo tunaombewa. Unaweza ukaenda katika kitabu cha Waebrania pia mistari ya kama mitano ya mwanzoni, unaweza ukaona vile namna ambavyo makuhani walikuwa wanawajibika kutuombea. Wanawajibika kutuombea. Na baada ya kwamba tumeona hayo yote, sasa tuingie kwenye jambo la msingi hapa. Jambo la msingi ambalo tunapaswa kulijua. Jambo ambalo tunapaswa kulijua. Jambo ambalo tunapaswa kulijua kuhusu majukumu ya makuhani. Kuna jambo moja hapa, wacha nilipitie hapa mara moja kisha tuendelee hapa. Kisha tupate kuendelea hapa kuhusu makuhani. Makuhani wanawajibika kufanya kazi zipi? Ukitaka kujua kuhusu makuhani wanawajibika kufanya nini, unaweza ukaenda ukasoma kitabu kile cha Mambo ya Walawi, kinahusu huduma nyingi za makuhani. Huduma nyingi za makuhani waliwajibika kufanya nini? Pale utaona ni namna gani ambavyo makuhani walikuwa wakipokea watu na kuwasilisha yale yaliyokuwa mahitaji yao kwa Mungu. Wakiwakilisha mahitaji yao kwa Mungu. Sasa wakati tuko tuna nanilii, twende katika verse moja hapa. Mambo ya ukuhani. Makuhani walikuwa na wajibu gani? Sasa ili tujue makuhani walikuwa na wajibu gani, tunahitaji tusome Biblia na tutaenda katika kitabu cha Waebrania. Baada ya kuwa tumejua makuhani wanawajibika kufanya nini, kuna watu ambao wenyewe hawajiiti makuhani, wala hawajiiti wachungaji, wala hawajiiti mashemasi, Lakini wanataka kufanya kazi za hao watu. Yaani, ngoja niseme, hawana sifa za kufanya hivyo, lakini wanataka kufanya hivyo. Mimi sio mwalimu labda tuseme, halafu tena nitake kufundisha. Yaani nataka niwe mwalimu kwa vitendo, lakini kwa kuitwa, kwa title, kwa jina, tuseme kwa jina si mwalimu, lakini kwa vitendo nataka niwe mwalimu. Twende kitabu kile cha Waibrania 5. Waibrania 5 itupatie majibu. Waibrania 5:1. Kitabu kile cha Waibrania 5:1 anasema hivi. Waibrania 5:1, maana kila kuhani mkuu aliyeteuliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Tumesikia hiyo kwamba kuhani yeye yuko kwa ajili ya nini? Ya huduma za wanadamu. Sasa hawa twende sasa, kina nani wanafaa kuwa kuhani? Kina nani wanafaa kuwa kuhani? Kina nani wanafaa kuwa kuhani? Na tukisha kujua kina nani wanafaa kuwa kuhani, hatuna sababu ya kuendelea na mambo mengine ya kuchukua ambayo ni mapokeo. Twende katika kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia. Katika kitabu kinaitwa Kutayarisha Njia, anasema hivi, Kutayarisha Njia ukurasa wa 165 paragrafu ya 5, anasema mkuu wa watu wote nyumbani ni baba. Yeye ndiye mwenye kutunga sheria na kuonyesha kwa kielelezo chake mwenyewe cha kiume kwamba anazo tabia thabiti, nguvu, uaminifu, unyofu, uvumilivu, moyo mkuu, bidii na hali ya manufaa. Baba kwa neno moja ni kuhani wa watu wa nyumbani, awekaye madhabahuni mwa Mungu dhabihu ya asubuhi na jioni. Mke na watoto wangetiwa moyo kujiunga katika kuitoa sadaka hii na pia kushiriki wimbo wa kumsifu Mungu asubuhi na jioni. Baba kama kuhani wa watu nyumbani angeungama mbele za watu mbele za Mungu dhambi alizotenda yeye mwenyewe na zile walizotenda watoto wake katika siku hiyo. Na kwenye Fundamental Education ukurasa ule ni wa 461 nafikiri hapo. Wacha nifike hapa nisome hii Fundamental Education. Anasema kwamba baba ni kuhani nyumbani. Anasema kwamba baba ni kuhani nyumbani. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baba ndiye anayeweza kuchukua maombi ya wale ya familia na kuyawasilisha mbele za Mungu. Baba ndiye anaweza akachukua mambo na maombi ya familia, mahitaji ya familia na kuyawasilisha mbele za Mungu. Anatakiwa kuwa msimamizi na mwangalizi wa nyumba yake. Ni kuhani. Ni kuhani. Acha tuende hapa. Acha tuende. Maandiko yatujibu bayana kabisa na vizuri kabisa bila mashaka kabisa. Twende kitabu hapa kinajulikana kama Fundamental Education, FE, Fundamental Education, FE. Wacha nikitoe hapa. Fundamental Education ukurasa wake ni ule wa 461. Acha tuisome. Anasemaje? Anasemaje? Fundamental Education ukurasa wa 461 anasemaje? Fundamental Education ukurasa wa 461 anasema hivi. Anasema wachungaji na wazee wameitwa kwa kazi ya ukuhani wa leo kutoa kafara ya kiroho. Fundamental Education FE ukurasa wa 461 na imenukuliwa Tito 1:5 hadi 8.
Manake nini? Manake hawa wachungaji na nini na wazee ni makuhani. Kazi ya kuhani ni nini? Kazi ya kuhani ni kuunganisha kundi fulani la watu kubwa na Mungu. Sasa kumbe wale ambao ni wachungaji na wazee ni makuhani, na hatuna kuhani mwanamke. Kanisani wachungaji na wazee ni makuhani, nyumbani baba ni kuhani. Sasa kazi ya kuhani maana yake nini? Wakati ambapo mnapiga magoti kuomba, wakati ambapo mnajikabidhi mbele za Mungu, wakati ambapo mnahitaji kuongea na Mungu, ndio wakati ambapo kuhani husimama kati yenu na Mungu. Lakini kumbuka, tunaposema leo hatuna kuhani wa kibinadamu, tunamaanisha hivi: hatuhitaji kupitia kwa mtu fulani ili kumfikia Kristo. Lakini katika maombi tunapokuwa tunaomba, hatuombi kwa fujo. Mtu fulani husimama, mtu fulani hupiga magoti. Tunapopiga magoti, mtu fulani hutoa sauti, huinua sauti ambazo zitakuwa zikiwakilisha hitaji letu wote katika eneo hilo. Sasa mtu huyo anayeinua sauti ambayo huwakilisha mahitaji yetu sisi wote, huyo anafanya kazi ya kikuhani. Anawasilisha kile ambacho wewe ulikuwa unapaswa uwasilishe moja kwa moja, lakini kwa kile mna nia moja, mmenia mamoja, mna mtu mmoja anayewasilisha yale yaliyo mawazo yenu wote. Sasa mtu huyo anafanya kazi ya kikuhani. Na hata sura ya 26, sura ya 26 ya kitabu hiki cha Kutayarisha Njia, anasema hivi, anasema, wacha nifike hapo. Anasema hivi, ukurasa wa 174 paragrafu ya pili. Baba au wakati asipokuwapo nyumbani, mama angefanya maombi kwa kuchagua fungu la Biblia zuri na jepesi kufahamika. Ibada hii iwe fupi. Baba au wakati asipokuwako mama. Kama yupo baba, haiwezekaniki mama. Kama hayupo mama. Kama yupo, haiwezekaniki mama. Kama yupo baba. Baba au wakati asipokuwapo baba, mama. Lakini kama baba yupo, mama hana nafasi. Nafasi ya kufanya nini? Ya kufanya huduma hii ya kikuhani, huduma ya kusimama na kufanya kazi za kikuhani. Maana yake nini? Kutoa kafara za kiroho. Tunapozungumzia kafara za kiroho, wengine wanaweza wasinielewe, lakini kama una swali comment hapo chini, nami nukuu zingine nitazicomment hapo chini kadri muda utakavyokuwa unazidi kuendelea. Kadri muda utakavyokuwa unazidi kuendelea. Sasa tuingie kwenye jambo moja ambalo jambo hili wengi sasa wamelifikiria vibaya. Kwenye Biblia tuna waimbaji wanawake. Kwenye Biblia na tena waliimba hekaluni. Lakini Biblia tumesoma katika Wakorinto wa kwanza kwamba wanawake na wanyamanze, tena Biblia imesema silence, kimya kabisa. Sasa je, neno hilo silence lina maana gani? Watu wanalitafasiri vibaya. Mwingine anasema mbona sasa wanawake wanaimba kanisani wakati wameambiwa silence? Wacha tujibiwe. Wacha tujibiwe. Tunajibiwa na nini? Wacha tujibiwe na maandiko. Wacha tujibiwe na maandiko. Maandiko yenyewe yatujibu. Nukuu hii itakuwa ndefu kidogo, lakini ninaomba tuvumiliane. Ninaomba tuvumiliane, tuisome yote iishe. Tuisome yote iishe. Hii ni Review and Herald ya Mama White. Tuone anazungumziaje swala hili la kuhusu silence, kimya, kwamba wanawake na wakae kimya kabisa katika ibada. Je, limekaa namna gani? Tuulize roho ya unabii, maana fungu linapokuwa ni gumu katika Biblia kueleweka, roho ya unabii ni microscope ya kutusaidia kukuza lile fungu tuweze kulielewa vizuri bila ukakasi na shida, bila kuchanganyikiwa. Lenyewe hutusaidia kuelewa bila kuwa na mikanganyo au kuchanganyikiwa. Kwenye hii inajulikana kama ARSH.
ambayo kirefu chake ni Adventist Review and Sabbath Herald. Anasema hivi, haya, twende sehemu moja imeandikwa Spiritual Gifts. Twende hapo ili tupate kusoma. Anasema hivi, Spiritual Gifts, karama za Roho. Anasema hivi, hapa nasoma ARSH Disemba 2, 1862, ukurasa wake ni wa 5 na ni paragrafu ya 22. Nasema paragrafu ya 23, sorry. Tuna sababu ya kutiwa moyo tunapowaona ndugu na dada katika sehemu mbalimbali za shamba wakiungana katika somo la karama, katika habari ya karama, na vile vile katika sehemu nyingine za ukweli wa sasa. Somo au swala la karama liko wazi sana hivi kwamba si lazima kuibua hoja ngumu kueleza jambo hilo kwa kuwaridhisha waaminifu na wasio na ubaguzi. Tunaona karama za Roho zikitumika kikamilifu upande huu wa msalaba, na kwa kuwa Mungu hana upendeleo, tunaweza kuhitimisha kwa usalama. Wacha tuichukue hii na kwa Kiingereza pia. Ellen G. White, Adventist Review and Sabbath Herald. Hii hapa ni Sabbath Herald. Adventist Review and Sabbath Herald. Wacha twende hapa. Anasema hivi kwamba anasema we see the gift of the Spirit in full exercise this side of the cross, and as God is no respecter of persons, we may safely conclude that it was his will that the gift should remain in the church for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, for the unity and the perfection of the saints, till that which is perfect is come, till the last saint is prepared to receive his reward. Hapa amesema angalia Wakorinto wa kwanza 12, 13 na Waefeso 4. Sasa anasema hivi kwa Kiswahili. Anasema tunaona karama za Roho zikitumika kikamilifu upande wa msalaba, na kuwa Mungu hana upendeleo. Tunaweza kuhitimisha kwa usalama kwamba ilikuwa ni mapenzi yake kwamba karama zikae katika kanisa kwa ajili ya kazi ya huduma, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kwa ajili na ukamilifu wa watakatifu, hata kile kilicho kamili kitakapokuja, au yule aliye mtakatifu atakapokuja, hata mtakatifu wa mwisho atakapokuwa tayari kupokea thawabu yake. Ikiwa tunaamini kwamba sisi ni wa kanisa la masalio, lazima tukubali kwamba sisi ni wa watu ambao wameunganishwa na karama. Kwa maana kanisa la masalio linawakilishwa na nabii kuwa na ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii. Angalia Ufunuo 12:17 na 19:10. Na ushuhuda wa Kristo unapothibitishwa ndani yao, hawatarudi nyuma kwa zawadi yoyote au kwa namna yoyote, wakingojea kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Lakini kuna pingamizi zinazohimizwa na wengine dhidi ya karama ya unabii ambayo sasa inatumika kati yetu, ambayo nitaiongelea hapa. Sasa kumbuka kwamba hapa nabii anaenda kuongelea kuhusu pingamizi kuhusu karama ya roho ya unabii. Karama ya roho ya unabii, ili kujibu lile swali la neno silence. Anasema baadhi ya sehemu za maono ni ngumu kueleweka.
Anasema lakini kuna pingamizi sawa, nimeshakwisha kusoma hapa. Anasema baadhi ya sehemu za maono ni ngumu kueleweka. Ikiwa maono yangekuwa ya Bwana, yangekuwa wazi sana kwamba wote wangeweza kuyaelewa. Pingamizi hili linaweza kuhimizwa kwa nguvu sawa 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 dhidi ya Biblia. Kwani ni nani anayedai kuelewa Biblia nzima? Kuhusiana na nyaraka za Paulo, Petro asema ambamo ndani yake mna mambo mengine yaliyo magumu kueleweka, ambayo watu wasio na elimu na wasio imara huyapotoa, kama wafanyavyo na maandiko mengine kwa upotovu wao wenyewe. Petro wa pili 3:16. Biblia ina mambo mazito ya Mungu ambayo hakuna hata mmoja na wa wakuu wa ulimwengu huu aliyeyajua, na ambayo Paulo alizungumza na wale waliokuwa wakamilifu. Lakini je, kwa sababu hiyo tunapaswa kuikataa Biblia? Ni lazima ikiwa pingamizi lililo hapo juu ni halali. Ni msemo wa kweli kwamba wanaume hutumia akili vibaya wanapoamua dhidi ya mafundisho, kwa sababu ni ya kina sana kwa ufahamu wao. Biblia inasema vijana wataona maono, lakini haisemi chochote kuhusu wanawake kuwa na maono. Anasema Biblia inasema kweli kwamba vijana wataona maono, lakini pia husema nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Kumbuka hapa anajibu swali kuhusu unabii, karama ya unabii. Wengi wamekuwa wakitafasiri vibaya hilo neno silence katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza kwamba linamaanisha kwamba wakae kimya kabisa. Si hivyo, si hivyo kabisa. Acha nabii aendelee kuzungumza hapa kwamba neno hilo haliweki kizuizi cha mwanamke asizungumze kabisa kanisani, lakini pia halimruhusu kufanya kazi ya kikuhani, kuchukua maombi ya kundi na kuyapeleka mbele za Mungu, yaani wakati wa maombi ya pamoja. Nimezungumzia hivyo, kusimama kama mchungaji mfundishaji katika kundi ambapo watu wa Mungu wamekusanyika na wachungaji au wanaume wapo hapo, hiyo hakuna. Kusimama katika familia nyumbani na kuanza kufundisha wakati baba yupo, hiyo hakuna. Nitakuelezea nukuu ya mwisho tutatoa kwenye hivi magombo, wanawake wana wajibu gani wa juu kabisa katika nyumba zao au katika makanisa yao. Sikiza. Inaendelea kusema hapa kuna tangazo wazi kwamba binti watatabiri kama vile wana. Lakini Bwana huwasilianaje na wale wanaotabiri, wanaotoa unabii? Acha ajibu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajijulisha kwake katika maono, nami nitasema naye katika ndoto. Maono hayo yanafundisha kwamba ni wajibu wa wanawake kuzungumza hadharani, lakini Paulo anasema wanawake wenu na wanyamaze katika makanisa. Simruhusu mwanamke kufundisha, simruhusu mwanamke kufundisha. Nakumbuka anapojibu hapa anatatua tatizo la neno silence na neno kutabiri. Anaendelea anasema, hiyo amenukua Korinto wa kwanza 14:34 na Timotheo wa kwanza 2:12. Anasema ikiwa amri wanawake na wanyamaze katika makanisa inakubalika kwamba hakuna sifa, basi wanawake ikiwa amri wanawake na wanyamaze katika makanisa inakubali kwamba hakuna sifa, basi wanawake hawapaswi hata kuimba au kusali katika mikutano ya kidini. Lakini ikiwa dada zetu wangejiepusha na kuimba katika mikusanyiko ya watakatifu, wangejinyima mapendeleo ambayo wanawake watakatifu wa kale walifurahia na ambayo Injili inatoa kwa kanisa la Kikristo. Dada yake Musa na wanawake wengine walimwimbia Mwenyezi Mungu kwa sababu alikuwa amewakomboa Waisraeli kutoka kwa Farao na jeshi lake. Kutoka 14. Mungu akampa Hemani wana 14 na binti watatu, na hao wote walikuwa chini ya mikono ya baba yao ili waimbe katika nyumba ya Bwana. Amenukuu Mambo ya Nyakati 25:5 na 6. Hawa ni waimbaji katika kanisa la Mungu. Maana yake hapa anatatua tatizo la neno ukimya. Haimaanishi Paulo alipokuwa anasema kwamba wanawake wenu na wanyamaze katika makanisa, hamaanishi kwamba wakae silent kabisa. Hapana, ina mipaka. Kwa nini? Kwa sababu anasema kama Torati nayo inenavyo. Sasa Torati inasemaje? Torati inasema kwamba hakuna ruhusa ya mwanamke kufanya kazi ya kikuhani, lakini walikuwepo wanawake waimbaji katika kipindi cha Torati. Na katika siku za Ezra palikuwa na watumishi na wajakazi wa mkutano, waimbaji wanaume na wanawake 200. Ezra 2:10. Tena Paulo analiambia kanisa la Kolosai lililoundwa na wanaume na wanawake, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, Mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Bwana kwa neema mioyoni mwenu. Wakolosai 3:16. Kumbe wanawake wanaruhusiwa kuimba ndani ya makanisa. Kumbe wanawake yani si neno silence katika habari ya mambo yote, ni neno silence katika habari ya kuteach, kufundisha, ni neno silence katika habari za uongozi. Nataka wanaume wasarishe kila mahali habari za ukuhani. Anaendelea anasema, tunaelewa kwamba agizo la Paulo kuhusu wanawake linastahiliwa au limewekewa mipaka katika maana yake na upeo wa matamko ambamo linatumika katika Wakorinto wa kwanza 14. Unaona kwamba Paulo alikuwa ameweka kigezo au alikuwa na mipaka katika kauli yake alipokuwa akizungumzia jambo hili. Paulo anakaa juu ya asili ya matumizi ya karama ya unabii na karama ya lugha, na katika sehemu ya mwisho ya sura hiyo anasema hivi kuhusu manabii: manabii wanene wawili au watatu, na mwacheni huyo mwingine ikiwa amefunuliwa neno lolote. Aliyeketi hapo wa kwanza na anyamanze. Kwa maana hii amenukuu katika mstari ule wa 29 hadi 33. Hii ni tafasiri ya Google, sitaisoma, unaweza kwenda kuisoma pale ili iwe vyepesi. Anasema katika aya hizi kanuni za utaratibu na utii zinaonyeshwa, kisha kufuata andiko letu ambamo kanuni zile zile zinaletelezwa. Wanawake wenu na wanyamanze katika makanisa, kwani hairuhusiwi kwao kusema, bali wameamriwa kutii kama vile inenayo Torati. Kama vile inenavyo Torati. Hapa nimenukuu Adventist Review and Sabbath Herald ukurasa ule wa 6 paragraph ya 7 Disemba 2 1862. Maana yake nini? Hapa nabii anatatua tatizo la neno silence. Neno silence lililokuwa linamaanishwa hapa lina mipaka. Haimaanishi silence completely wasizungumze chochote, hapana. Inamaanisha silence kwamba katika mambo ya kikuhani, katika mambo ya kikuhani ndiyo anasema simruhusu mwanamke yeyote kufundisha, kutichi. Mimbari ni sehemu ya wanaume kama Karebu. Pulpit ni sehemu ya wanaume kama Karebu. Wanaoweza kufanya huduma hizo ni wanaume. Anasema baba nyumbani ni kuhani, mama ni mishonari. Anasema maneno haya ya mtume ni kemeo lililosimama dhidi ya wale wanawake wasio na utulivu na wanaojitosheleza ambao hawataki kuwatii. Wacha tuanzie hapa juu. Anasema si halali tena kwa wanawake. Nimekuwa nimeishia wapi? Nimeishia hapa. Katika aya hizi anasema katika aya hizi za utaratibu, aya hizi kanuni za utaratibu na utii zinaonyeshwa, kisha kufuata andiko letu ambamo kanuni zile zile zinatekelezwa. Wanawake wenu na wanyamanze katika makanisa, kwani hairuhusiwi kwao kusema. Si halali tena kwa wanawake kudhihirisha ukosefu wa utii kwa wale wanaosema kulingana na maagizo ya Roho na mafundisho ya neno la Mungu kuliko wanaume. Kwa kweli wana sababu ya ziada kwa nini wanapaswa kujitiisha. Wanaamriwa kuwa chini ya utii au kutii kama vile sheria inavyosema. Wanawake wanapaswa kuwatii waume zao na ndugu zao katika Kristo, kama vile Kristo alivyo chini ya Mungu Baba. Kwa maana kichwa cha mwanamke ni mwanamume na kichwa cha Kristo ni Mungu. Anaendelea anasema, maneno haya ya mtume ni kemeo lililosimama dhidi ya wale wanawake wasio na utulivu na wanaojitosheleza ambao hawataki kuwatii waume zao katika Bwana na kuwa na mwelekeo wa kuongoza katika mikutano mbele ya ndugu wanaostahili kutawala kanisa. Hapa neno liko wazi kabisa na nafikiri naweza likamaliza utata. Kwa nini? Maagizo haya ya Paulo ni kemeo dhidi ya wanawake wanaotaka kutokuonyesha utii kwa waume. Maana yake nini? Wao wanataka nini? Anasema hivi, na kuwa na mwelekeo wa kuongoza katika mikutano. Na kuwa na mwelekeo wa kuongoza katika mikutano mbele ya ndugu wanaostahili kutawala. Ndugu wanaostahili kutawala ni kina nani? Wanaume na wasarishe kila mahali. Hawa wanaotaka stahili ambayo sio yao ni kina nani? Wanawake. Sasa Paulo anawakemea kwamba hamruhusiwi. Kina nani wanaruhusiwa? Wanaume na wasarishe kila mahali. Wanapokuwa wakisarisha kila mahali hao wanaume, wanawake na wawe watulivu na wasikivu.
Hakuna sehemu ambapo tunaruhusiwa kuwaweka wanawake kufanya huduma za kikuhani. Naendelea nasema, ni aibu kwa wanawake hivyo kuongoza nje ikiwa wanataka kujifunza chochote na wawaulize waume zao nyumbani. Mbona yuko wazi? Ni aibu kabisa mwanamke kufanya kazi ya kikuhani. Wanawake hawa ambao wanataka kuchukua nafasi za kikuhani, Paulo anasimama kuwaonya, maana hawaonyeshi utii kwa waume zao, maana waume zao ndio wenye sifa za kuwa makuhani. Anasema, lakini katika sura hiyo hiyo tuna mfano ambao wanaume wanapaswa kunyamaza kanisani. Hapa ndipo wanaponena kwa lugha isiyojulikana na hakuna mfasiri, kwamba kwa wanaume wao wanapaswa anyamanze ikiwa hakuna anayefasiri, na huku huyo mwanaume akiwa ananena kwa lugha. Lakini ni nani atakayesema kwamba wasiimbe na kuomba na kuhimiza kwa lugha yao wenyewe? Ndivyo ilivyo katika kesi iliyo mbele yetu. Wanawake wameagizwa kunyamaza makanisani, na ni nani atakayechukua msimamo kwamba wasiseme neno lolote katika mikutano ya kidini? Anasema jambo linalohusiana na andiko linalozungumza ni Timotheo 2:9-13 linalosema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi. Mwanamke na ajifunze katika hali ya utulivu pamoja na watu wote. Utii, lakini simruhusu mwanamke kufundisha wala kumtawala mwanamme, bali awe kimya, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza, kisha Hawa. Hapa tena tuna wazo la kutii, kwamba Paulo anawafundisha wanawake watii. Watii kwa kufanya nini? Kwa kukaa na kutulia wakati ambapo kazi ya huduma ya kuhani inapokuwa inafanyika. Hawapaswi wao kuinuka na kutaka kuchukua kazi ya kikuhani. Kwa nini? Kwa sababu Paulo anasema kwamba maneno haya ni kemeo lililosimama dhidi ya wale wanawake wasio na utulivu na wanaojitosheleza, ambao hawataki kuwatii waume zao katika Bwana na kuwa na mwelekeo wa kuongoza katika mikutano mbele ya ndugu wanaostahili kutawala. Yaani wakati ambapo wanawake wanataka kutawala na kutaka kuchukua uongozi wa mikutano wakati wanaume wanaostahili wapo, neno hili na kemeo hili limesimama imara. Anasema hapa tena nipate kuendelea, anasema hivi. Hapa tena tuna wazo la kutii. Paulo hamruhusu mwanamke kufundisha au kuchukua mamlaka juu ya mwanamume. Paulo hamruhusu mwanamke kufundisha au kuchukua mamlaka juu ya mwanamume. Anasema, na hatuhitaji kutoka katika maandiko kwamba wanawake waliwahi kutawazwa kuwa mitume. Hakuna mahali ambapo wanawake walitawazwa kuwa mitume au wazee, wala hatuamini kwamba wanapaswa kufundisha hivyo. Umeona kwamba wanawake hakuna mahali walitawazwa kuwa mitume na wala hatuwezi kufundisha hivyo. Anasema hata hivyo wanaweza kuchukua sehemu muhimu katika kuambia wengine ukweli kwamba tuko sahihi, tunafikiri yataonekana kutoka kwa maandishi yafuatayo, kwamba wanawake wanaweza wakachukua sehemu yao wa kuambia watu wengine ukweli, na ndicho tutakachoenda kukisoma hapa, kwamba wanapaswa kuwa ni nini. Nenda kitabu cha Mathayo 28. Enendeni ulimwenguni kote. Hilo agizo ni kwa watu wote, ni kwa watu wote. Wanawake wanasoma kitabu cha evangelism, wanaweza wakafanya kazi ya huduma ya kiinjilisti kwa vitabu, kwa vijizuu, kwa namna mbalimbali, lakini kazi ya ukuhani hapana, hapana kabisa. Anasema wasaidie wale wanawake wanaojitaabisha pamoja nami katika Injili, pamoja na Klementi naye na watendakazi wenzangu wengine ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Umesikia kwamba wanawake nao walishirikiana na Paulo katika kazi ya Injili. Injili nini? Uinjilisti. Sio kazi za ukuhani kanisani, sio kazi za ukuhani mikutanoni, sio kazi za ukuhani katika ibada. Anasema Wafilipi hiyo 4:3, nisalimie Priscilla, huyu ni mwanamke, na Akula, tena huyu ni mume wake, wasaidizi wangu katika Kristo. Kwamba ni wasaidizi wake katika Kristo. Katika kazi gani? Uinjilisti. Ni wasaidizi wake, wanamsaidia nini? Uinjilisti. Hiyo ni matendo ya, hiyo ni Warumi 16:3. Anasema na katika Matendo 18:2-26, naye yani Apolo akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Vivyo hivyo wanawake wazee wawe na mwenendo unaowapasa utakatifu. Hayo ni maneno hapo. Kisha anaendelea kusema, Filipo mwinjilisti alikuwa na binti wanne ambao walitabiri kama ambavyo tuliona huko mbele. Sasa Anamaliziaje kusema nabii? Anamalizia kusema hivi, tuna tamthilia hizi ambazo anasema wengi wameandika kuunga mkono msimamo wetu, na kuwatunza Sabato wengi wako tayari kutumia karamu zao kutetea maono haya na kuonyesha kwamba yanapatana na Biblia. Matoleo haya yamekuwa chanzo cha kutia moyo na faraja kwa maelfu ya kaka na dada washikao Sabato, na katika matukio kadhaa yamewaongoza wasioamini kuzikubali kweli za Biblia. Wacha Mungu sana na waliojiweka wakfu miongoni mwetu wanashuhudia kwamba wamebarikiwa. Tuna tamthilia hizi ambazo tunaziona kuwa takatifu, na kabla hatujakubali kuzikataa, wapinzani wetu watalazimika kuwasilisha uthibitisho unaoweke. Anahitimisha kwa kusema hivi kwenye hii: hivyo tunaona kwamba ni halali kwa wanawake kusema katika mikutano, na kwamba msimamo wetu kuhusiana na karama ya unabii iliyo miongoni mwetu haubatiliki kama Sabato inaokoka mashambulizi yote ya wale ambao wangeiharibu. ARSH Adventist Review and Sabbath Herald, Disemba 2, 1862, ukurasa ule ni wa 6, paragrafu yake ni ya 16. Nini sasa? Wanawake wanaweza wakazungumza katika mikutano, na katika kuzungumza kwao ndio ile Paulo anasema kwamba mwanamke anapo prophesize anapaswa afunike kichwa. Anapo prophesize manake nini? Anapotoa unabii, anapochambua unabii, anapolionya kanisa kwa unabii, anapaswa afunike kichwa. Hebu ngoja twende, acha niache kuweka maneno yangu, acha twende kwa Biblia itujibu. Wakorinto hiyo, Korinto wa kwanza 11. Wakorinto wa kwanza 11:5 anasema, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, yuaibisha kichwa chake, maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Manake nini? Hii nimeshatolea maelezo kwamba hapa neno sio kuhutubu, hapa ni kuprophesize, kutoa unabii. Manake mwanamke anapokuwa anatoa unabii, anautoa mikutanoni, hawezi kunyamaza. Na katika kutoa huu unabii mikutanoni, anautoa kwa watu wa Mungu. Lakini kazi ya kikuhani, kumbuka ni kazi tofauti na kazi zingine. Kazi ya kikuhani ni hii. Waraka wa Waebrania, waraka wa Paulo kwa Waebrania 5:1 anasema, waraka wa Paulo kwa Waebrania 5:1 anasema hivi. Kwa wapi hii Biblia hii bado sijazoea kufungua mimi. Anasema hivi, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kazi hii ya kutoa matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, baba ni kuhani nyumbani, kutoa matoleo ya nini? Ya kiroho, ya kiroho. Sasa hii kazi hii ni ya kuhani, siyo ya nabii. Sasa manabii wenyewe wanafanya nini? Ndio hao wanawake, akiwa ana prophesize au kutoa unabii. Tumalizie kwa nukuu ya mwisho, tutakuwa tumemaliza. Na baada ya hapo, kama kuna swali comment hapo chini, mimi nitakuja nijibu hapo kwa imeandikwa kadiri Mungu atakavyokuwa amenijalia kujibu. Wengi wamekuja wakipotosha, hivyo tunaweza tukahitimisha kiufupi kwamba wanawake wanaweza wakanena katika kanisa, lakini si kuchukua nafasi ya ukuhani. Mnapokuwa kwenye kundi, anayeweza kuwasilisha ombi lenu kama kuhani, ombi lenu maana yake ni matoleo ya kiroho. Anaitwa nani? Kuhani mwanaume. Mnapokuwa katika ibada, anayeweza kuongoza ibada kama vile ambavyo tumesoma hapa, Paulo anawaonya wale wanawake wasiotaka kuwatii wanaume, wanaotaka kuongoza katika mikutano wakati wenye sifa wapo. Manake nini? Hawa wanawake wanapaswa kunyamaza kabisa. Lakini wanawake wana nafasi gani? Karibu tupate kwenda hapa. Wanawake wana kazi gani? Hii mbona imenikimbia? Hii hapa. Wanawake wana kazi gani? Twende 531. Huyu hapa. Huyu ni volume 3, huyu hapa ni volume 3 531. Anasema hivi. Anasema ni hii inajulikana kama kitabu kinajulikana kama Adventist Home.
Adventist Home ndivyo kinachojulikana kitabu hiki. Wacha nijihakikishie ni kweli ni Adventist Home. Ukurasa wa 233 anasema the mother's work is given her of God to bring up children in the nurture and the admonition of the Lord. Kazi ya kwanza ya mwanamke, kazi ya kwanza ya mama ni kuhakikisha watoto wanakuwa katika maadili, kwenye msimamo na kwenye msingi wa Mungu. Ndiyo kazi ya kwanza. The love and fear of God should ever be kept before their tender minds. When correct, they should be taught to feel that they are admonished of God, that he is displeased with deception. Hii ni kazi ya kina mama kuwafundisha na kuhakikisha watoto wanakuwa katika misingi ya neno la Mungu. Kisha hapa anasema hivi, ukurasa wa ile wa 235 anasema no work is greater or holier, hakuna kazi ambayo ni kubwa au takatifu zaidi. Anasema if married men go into the work, kama mwanaume aliyeoa akitoka na kwenda katika kazi, leaving their wives to care for the children at home, wanaume hawa huwa wanawaacha wake zao kwa ajili ya kuwahudumia watoto nyumbani. Anasema nyumbani, the wife and the mother is doing full as great and important a work as the husband and the father, kwamba hawa wake za watu, hawa mama wanafanya kazi kubwa sawa sawa na wale baba waliotoka. Anasema although one is in the missionary field, the other is a home missionary, kwamba mmoja ameenda katika uinjilisti uwanda au tunasema ameenda katika kazi ya uinjilisti nje ya na kazi, mwingine huyu amebaki na kazi ya umishonari kwa ajili ya watoto nyumbani. Mama ni missionari nyumbani, baba ni kuhani nyumbani. Anaendelea anasema whose care and anxieties and burdens frequently far exceed those of the husband and father. Her work is a solemn and important one. Kazi yake ni ya muhimu sana. The husband in the open missionary field may receive the honor of men. Huyu mwanaume aliyetoka huyu anaweza akapokea nini? Heshima kutoka kwa wanaume. While the home toiler may receive no earthly credit for her labor. Lakini huyu aliye nyumbani huyu hapokei mshahara wowote au nini au posho yoyote kwa utumishi wake. But if she works for the best interest of the family, seeking of fashion their character after the divine model, the recording angel writes her name as one of the greatest missionaries in the world. Amen. Kwamba ikiwa mwanamke huyu ataifanya kazi kwa uaminifu nyumbani, jina lake linaandikwa kama misionari mkubwa kuliko wote duniani. Kumbe mama anzia nyumbani, mama anza na watoto, baba anza na familia yako kama kuhani, mama anza na familia yako kama misionari. Unapofanya kazi hiyo, ndipo jina lako linaandikwa kama nini? Misionari mkubwa kuliko wote duniani. Anasema God does not see things as man's finite vision view them. Mungu hawezi, hana muono, hana maono kama vile wanadamu waonavyo. Mungu atubariki. Nafikiri swala hili tunaweza tukalikamilisha hapa. Kiufupi tusemeje basi? Hakuna mwanamke mchungaji, hakuna mwanamke shemasi, hakuna mwanamke kuhani. Hizo huduma ni za kikuhani, hakuna mwingine anaweza akaziingilia. Tumalizie hapa, tumalizie hapa. Hakuna mwingine anaweza akaziingilia. Hakuna mtu mwingine anaweza akaziingilia hizo huduma. Tumalizie hapa. Tumalizie hapa tunapoenda kufunga somo hili, kwamba hitimisho ni hili, hitimisho ni hili.
Hitimisho ni hili. Wacha tusome hii nukuu hapa. Nukuu hizi zinatoka kwenye kitabu kile cha nukuu hii inatoka kwenye kitabu kile cha Testimonies for the Church Volume 2 ukurasa wa 620. Anasema wachungaji na wazee wa makanisa wameitwa kwa kazi ya ukuhani wa leo. Wanapaswa kuanza kazi hiyo katika familia zao ambayo ni makanisa madogo. Nyumbani ni kanisa. Kule tunapoenda kukutanika kwenye majengo tunayoyajua kama makanisa, kule ni makanisa yamekusanyika. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wachungaji hawa, wazee hawa ni makuhani katika makanisa. Maana yake nini? Kwamba wanafanya kazi ya kuunganisha, ya kuwasilisha kile ambacho ni cha watu wengi mbele za Mungu, yaani ya kuwakilisha. Uwakilishi. Kuhani ni representative. Kristo ni kuhani wetu. Soma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5. Soma kitabu cha Waefeso na kitabu cha Warumi 8. Maana yake nini? Anawasilisha yale yaliyo ya kwetu mbele za Baba. Soma Waebrania 7 pia. Sasa kama ni kuhani hawa nao tumeambiwa ni makuhani. Tunapokuwa tumekusanyika, acha yale maombi ya mtu mmoja mmoja. Tunapokuwa tumekusanyika ni watu wengi. Hatuwezi kuomba kama Wapentekoste tunakuwa tunapiga fujo, maana Mungu ni wa utaratibu. Lazima awepo mmoja wa kutuwakilisha mbele za Mungu. Ni nani huyo anayefanya kazi ya kikuhani? Ni mwanaume. Second, kazi kubwa ambayo wanawake wamepewa, karama za Roho huwezi kumzuilia mtu. Na kumbuka, headship sio karama za Roho. Na kama sio karama za Roho nini? Wana wajibu wanaweza wakafanya karama za Roho. Ndio maana kuna wanawake wainjilisti, ndio maana kuna wanawake manabii. Lakini pia kazi ya msingi ni nyumbani. Mama ni missionary kwanza nyumbani. Usije ukatoka nyumbani wewe ni mwanamke ati unaenda kuhubiri wakati watoto wako wanafia dhambini, ati hufanyi kazi yoyote eti. Mungu atuhurumie na atubariki kwa haya machache, atusaidie kuwa watakatifu wake wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Amina. Kwa kufunga, karibu tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa matendo yako makuu ambayo umekuwa ukitutendea. Tunaomba utuhurumie na kutusamehe kwa dhambi na makosa yetu, tusaidie kuwajibika katika nafasi zetu na kuridhika mahali pale tulipo. Tunakushukuru kwa sababu utatutendea mengi, japo tumeomba machache, na tumeomba tukiamini na kushukuru. Amina.